Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru kwa ajili ya siku njema ambayo Bwana umetupa. Ndugu msikilizaji, mtazamaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, tuna siku nyingine ambaye Bwana ametupa kwa ajili ya kujifunza kutoka kwake, tukaianze siku na Bwana. Niko mbele zako kwa ajili ya kukuletea tafakari ya leo inayotoka katika kitabu kile cha Hosea sura ile ya 6 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Wow. Hili neno ni zuri sana na limebeba maana kubwa katika maisha yetu sisi ambao ni watoto wa Mungu. Alituumba kwa sura na kwa mfano wake, na kwa jinsi hiyo ametupa neema ya kuweza kukaa kuiona siku ya leo, ambapo kwa jinsi hiyo anasema na sisi asubuhi ya leo kupitia Roho wake Mtakatifu. Neno hili lina maana gani? Kwamba tumrudie Bwana maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Unajua, katika maisha ambayo tunaoishi, system ya Mungu imeshajiset automatically. Hakuna cha kusema kwamba sijui ikiwa hivi ndio itakuwa hivi, ikiwa hivi ndio atafanya hivi. Yaani kwake yeye Mungu sio kwamba anakimbia kimbia anafanya hivi anafanya hivi. Alitangaza mwisho tangu mwanzo, kwa sababu aliweka kila kitu in order. System yake imekaa vizuri, akaweka sheria zake, akaweka kanuni zake, akaweka amri zake, akaweka maagizo yake. Hatuna agizo jipya. Agizo jipya ni lile ambalo Yesu Kristo aliliongezea kwa kufafanua amri ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba ni ngumu, kwa sababu kila mmoja aliyekuwa akiangalia zile amri 10, sheria zile zinaonekana ngumu sana, lakini Yesu Kristo alikuja kuongezea amri moja, na sio kwamba alikuja kuongezea amri moja juu ya zile 10, bali alikuja kufafanua amri zote 10, kwamba zote 10 zimefungwa kwenye kifungu kimoja, na kifungu kimoja ni upendo. Kwa hiyo akasema, pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Amri moja nimewapa ni pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Kwa maana yake mkipendana hamtagombana, mkipendana hamtaibiana, mkipendana hamtanyang'anyana waume, mkipendana hakuna mtu atakaye kuchukua kitu cha mtu, kutamani kitu cha mtu na kumwonea wivu na kumhusudu na hivyo. Mkipendana, yani ule upendo tu unakava amri zote. Sasa ndio tunaona kwamba ni Mungu hana kitu kipya kusema ati kwamba kila siku yeye anafanya hiki, leo atafanya hiki, kesho atafanya hivi. Yeye is a stable God ambaye anakaa kwenye establishment ambayo imebeba stability ambayo ilifanywa ama ilitengenezwa tangu mwanzo. Sasa sisi ambaye ni uumbaji wake tunapaswa kutembea huko. So kazi tulio nayo ni moja tu, kutembea katika hayo. Lakini sasa tunaona kuna ugumu. Ugumu unaokuja ni kwamba inashindikana kushika sheria zake, inashindikana kutembea katika njia zake, inashindikana kuishi katika zile kanuni zake. Na tunajikuta kwamba tunapoenda sasa nje ama tunapoishi kinyume system yake, tap inakuacha. Haina mambo mengi, inakuacha. Sasa ndio hapa nasema Mungu Bwana yeye ameturarua na yeye anatuponya. Ukirudi button inagonga, unarejeshewa. So katika hali ya namna hii inatupa sisi kutengeneza mazingira yetu. Yaani kumbe mimi ninachotakiwa kufanya kuishi ni kushughulikia jinsi yangu ya kuishi ili niweze kualign na kanuni zake Mungu, sheria zake, maagizo yake na amri zake, ili basi nisije nikapigwa na yeye, kwa maana ile system yake isije ikanipiga, isije nikajikuta nimekamatwa. Kwa hiyo neno hili linatutaka tumrudie Bwana, na katika kumrudia Bwana ndipo pale Yeye atatufufua. Mstari wa pili anasema atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Kwamba tutaishi mbele zake, yani uzima wetu na maisha yetu na kuishi kwetu, hakuna jinsi tunavyoweza kuishi nje ya yeye. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kumrudia yeye, ili na kumrudia yeye sio kwa njia nyingine, kurudi kwenye kanuni zake. Ndio system. Yaani hapo ndipo mtembeo wa utendaji wake upo kwetu sisi, kwamba system inajitengeneza yenyewe na inafanya kazi ambayo inatutaka sisi tuweze kukaa mbele zake. Maisha yangu mimi natakiwa nitafute upendo, upendo utakaoweza kuwapenda hata wale wanaonichukia, hata wale wasionipenda, hata wale ambao wamekaa kinyume na mimi, napashwa niwapende. Kuwapenda kwa maana gani? Sina sababu ya kwenda kuwatafuta. Moyoni mwako usibebe chuki, usibebe hasira, usibebe uchungu kwa ajili yao, kwa sababu Mungu anachunguza mioyo yetu. Sasa tatizo ni kwamba sisi tunataka kumuonyesha Mungu kwa nje ya kwamba tuko pamoja naye, kwamba tunaishi katika kanuni zake, kwamba tunatembea kwa sheria zake, lakini kumbe ni hapana. Hicho kinatakiwa kizaliwe kutoka ndani, ndiposa kiweze kuachiliwa kwa nje, kiweze kuachiliwa kwa nje, ili Bwana aweze kuonekana kwenye maisha yetu. Tafakari yetu inatupa jinsi gani ambavyo naweza sasa nikamjua Mungu, na nitamjua Mungu baada ya kwamba mimi naishi kwenye dhambi, simjui Mungu. Kwa hiyo ninapomrudia ndipo nitakapomjua. Mstari wa 3 wa andiko hili linasema, sura hii, nasi natujue, naam tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyweshayo nchi. Tunataka tumuone Mungu katika maisha yetu akitutembelea, kwa maana kwenye neno lake akitufariji, kwa maana akitubariki, kwa maana akitupa amani, ili tuweze kuishi. Kila mtu anayatamani maisha mazuri, kila mtu anayatamani maisha ya amani, lakini imekuwa kazi kupata maisha hayo. Lakini kumbe ni nini? Kukaa mbali na Mungu ndiko kunakotusababishia hayo. Lakini nakaa mbali naye kwa vipi? Nakaa mbali naye kwa sababu ya kutokufuata kanuni zake. Naweza nikawa mwombaji mzuri sana, lakini nikiwa naishi nje ya kanuni za Mungu na uombaji wangu, lakini kama niko nje ya sheria zake na kanuni zake, siwezi kuwa karibu na Mungu. Kwa maana sio yale maombi yatanisogeza karibu na yeye. Kuna system alishaiweka, kanuni zake, sheria zake. Ndio maana hata alipokuwa anatembea na taifa la Israeli, kila mara alikuwa anawakumbusha amri zake, kanuni, watembee katika sheria zake. Hata katika Kumbukumbu sura ile ya 30 mstari wa 11 akasema, jamani, mbona hizi sheria ninazowapa haziko mbali? Msizione kwamba ni ngumu. Mbona ziko kwenye moyo wenu, ziko ndani yako, ziko kwenye uwezo wa maamuzi yako, ni wewe kuamua. Kumbe mimi ndo natakiwa kuamua. Kumbe hata ninapoenda kinyume na yeye ni kwamba sijafanya maamuzi. Na kwa nini sifanye maamuzi leo ya kumrejelea Bwana? Hebu fanya maamuzi leo ya kumrejelea Bwana ili uweze kuona, yani unaurejesha moyo wako kwake, unamrejelea kwa moyo wako, ili we akiupata moyo wako amekupata wewe na wewe umempata yeye. Na ndipo pale sasa yale mambo makuu ambayo uliokuwa unayatarajia, amani uliokuwa unaitarajia lakini ukashindwa kuiona, utaiona. Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu anatupenda, ndio maana ametuletea neno hili siku ya leo. Anataka tumrejelee, na mimi nakukaribisha umrejelee. Yamkini ulikuwa unayumba yumba katika wokovu wako, mrejelee Bwana. Yamkini ulikuwa unaishi kwenye dhambi, humjui Mungu, mrejelee Bwana. Hebu tumrejelee Bwana leo Tukamrudie yeye ambaye ndio muumba wetu, kwa sababu ndio maisha yetu ameyashika na hatima ya kuishi kwetu iko mikononi mwake. Kwa nini sirudi kwake yeye nikajisalimisha? Basi tutaomba maombi haya ili tuweze kujisalimisha kwake na kumwambia Bwana, here we are, tunaomba ukatupokee. Mwambie Bwana akupokee. Mwambie Bwana, ninakurudia. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, niko mbele zako, ninakusihi kwa rehema zako, kwa uweza wako wa pekee na wa ajabu, nalibariki jina lako na kulitukuza. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Heshima na adhamu zikakurudie wewe, kwa sababu wewe ni Mungu unayestahili. Baba yangu na Mungu wangu, tuko mbele zako. Umesema nasi asubuhi ya leo neno lako la kukurudia wewe, nasi tuko tayari kukurudia. Lakini Bwana, yale madhaifu ambayo yamekuwa yakitenda kazi ndani yetu, tunajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba ukatusamee, ukaturehemu na ukatumie damu yako takatifu Bwana Yesu ukatutakase. Nasi Baba tuko tayari kukaa chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, ukituongoza, kutufundisha na jicho lako likitutazama katika mienendo yetu, ili tunapokosea uturejeshe. Twajiweka wakfu mikononi mwako siku ya leo. Naomba neema yako ikatutoshe unapoanza nasi katika haya mapya ambayo Bwana umesema nasi leo. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Mungu atubariki.